KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, it is a big match. FEBA Espoir pamoja na timu ya Chipukizi L3. Wanaume wa timu zote mbili wanaingizwa ndani ya uwanja. Kwa wakati huu ni kwenye uwanja wa zone ya 14. Mimi Charles Msambi Lengelela nikiwa na Omi, tunakuletea matangazo moja kwa moja sawa na mtu aliyoko uwanjani. Tayari miamba hii hapa, timu ya FEBA Espoir, matumaini haya, wakivalia jezi nyekundu na mistari meupe, wakiwa chini ya msimamizi John Ebunga pamoja na Merove Kashindi. Nikianza kutaja vikosi vya timu zote mbili tayari chechechecho ameanza kuzionyesha. Baila Nyeritie, Matenka Ndilwa, Hussein Baruti, Asam Sambilwa Van Dijk, Richard Semuna, Shukrani Mapenzi, Hairi Khan Somalia, Tumba Bungulilwa, Elias Shabani, Amani Biola, Sadiki Selemani. Kwenye benchi amekaa Kitungano, Bedit Mtongwa Kaskile pamoja na Rashid John. Okay bwana, kikosi cha Peter Onesmo kwa maana ya Chipukizi amesimama Didas Mto, Akili Omari, Mwibele Chalo Sambia, Mwana Batolo Kendo, Omari Thomas, Asalo Ochi, Safari Jafari Amis, Nyunkuru Gwilan, Thomas Asokolo, aka Dinazar, Faraja Tanganyika, Komani Samuel Daudi. Kwenye benchi Anto Uhenya, Amisimo Siswedi, Thomas Moise. Tayari wanapeana mikono pale ya kuashiria mchezo ni urafiki na sio vita. Kapteni wa timu ya Chipukizi Edi Nazari namba 10, Thomas Asokolo, sanjari na kapteni wa timu ya FEBA Espoir. Vijana hawa wa Merove alianza kuichezea timu ya R1 kipindi alipokanyaga ardhi ya kambini. Amesimama pale ile kapiteni Mapenzi Shukrani. Okay, kikao cha dharura cha marefari hapa kinaanza kufanyika, lakini kutokana na muda Jemba Jemba anaonekana kuinua mpira ule pale na kugonga danadana. Aliwahi kuichezea timu ya Kiwane huyo, wengi wanamtambua, mwanzilishi wa style ya Afegle. Picha za kumbukumbu wanaanza hapa vijana wa Feba Ankolere wakivalia jezi nyekundu. Picha kumbukumbu na kocha Merove yuko pale, ndiye ambaye amewakilisha kikosi kwa siku ya leo. John kama yupo chini pale. Bila shaka Chipukizi na wao wanapigwa picha ya kumbukumbu hapa. Hali ya hewa ni nzuri licha mvua kubwa kupiga kipindi kifupi kilichopita, lakini boli naamini itatembea hapa. It is a big match. Watu wanatafuta point, hawataki kuzorotesha mchezo. Marefari hapa bado wanatengeneza wireless microphone. Najaribu kuzungumza kama mafan, tutasikia over au marefari wao wasemaji over. Jeshini kwetu ndio tunazoea kusema over, over. Unanipata over. Kienda pale Uingereza jezi kama hizi 2012 ulikuwa ukiona timu ya Liverpool na timu ya Chelsea. Liverpool ndo walikuwa wakivalia red na Chelsea walikuwa wakivalia blue mpaka leo. Namba 9 pale ulikuwa ukimuona DJ Drogba. Upande wa red pale utamuona Fernando Toto Torres. Kule blue utamuona kina Obi Mikel, kina Frank Lampard, akina Peter Cech, John Terry. Walikuwa wengi sana. Na upande wa Liverpool bwana, Tulikuwa tukiwaona akina Fernando Torres, Steve Gerrard, Kidakaiti. Nani mwingine? Pepe Reina golini pale. Ngoja niwakumbuke Lucas ya nani mwingine yule Benayoun. Nakumbuka enzi hizo tulikuwa bado wachanga wachanga vile. Tuliupenda sana mpira. Kina Barros walikuwepo pale. Kikosi cha Liverpool. Kikosi kitamu kweli kweli. Kwa wachezaji Vladimir Karaga, Basketo ya refari bado anauliza pande zote mbili ikiwa magolikipa wapo tayari au la, na waangalie na sehemu zile ambazo nyavu zinavuja. Siji kagongwa shuti mpira ukatoka nje, wakasema kwamba sio bao. Wanaita watu wa Feba na amesimama pale Elias Shabani na kusasi zao nyeupe, imependeza kweli kweli today. Na bado anatazama muda wake, angalia utakwenda sawa sawa. Haya tayari hayawi hayawi, sasa amekuwa hamna kuandikia mate, asimai kesho anadanganya. Mchezo ni leo leo, wanaanza vizuri kabisa. Sadiki Sulemani amepoteza boli, wanaanza sasa vizuri pale. Nyonkuru Gilen, Edinazar shusha mali ile pale vizuri, Loochi anamimina kule, lakini bado anatafuta mpenyo pale. Akili Omari nachukuliwa kiro safi kabisa pale na Tumba, mimina maji kule wakitafuta Harry Kane, bado anao, anatoroka sana kijana huyu Kane. Harry Kane bado anao, gonga kwanza, chenga, wekwa chini. Refa anasema nini? Fair challenge. Ambia subiri kwanza kidogo. Refa bado anateta jambo na wachezaji, na yupo chini pale mchezaji wa Chipukizi, lakini anakwenda kuinuliwa. Ambia dogo, tuendelee na boli. Mwanabato Lukendo. Haya, Mto Didas anaanza huko kwa kumtafuta Coman, amepoteza. Naanza sasa vizuri pale Amani Biola, inua mali ile pale wakitafuta Eric Kane, lakini amesimama kweli kweli kule. Omar Thomas anatoa jamvi lile nje, unakuwa mpira wa kurusha faida kwa timu ya Feba. Feba Espoir, watu wa FA. Haya, wanarusha haraka haraka. Coman mimina maji kule, tuliza kwenye pakata, mpira ule pale kimekataa. Haya, Coman shusha heda pale, unadokolewa. Coman anatuliza kwenye paja, nagonga kitafuta Edi Nazare. Edi Nazad bado anao Thomas huyo, namna gani Asokolo. Edi Nazar anaangalia, anaanza nyuma tena huku kwake Coman. Samuel Daudi pembeni anaonana vizuri, Tanganyika Faraja mimina maji huku kwake Jafari kwenda mje, goal kick, shoot off target. Leo hamna maswala kuazima. Haya, wanaanza vizuri vijana wa Merove, namna gani amekwatuliwa pale, ni foul nagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Chipukizi. Van Dijk anaangalia ataanza na nani, anainua boli ile pale, lakini Coman anafuata kwa kasi.
Chukua bola, wamepoteza. Haya, anaanza sasa namna gani Sadiki Suleiman. Kipwenga kimkwisha puliza. Tafsiri ya mwamuzi kwamba Eritie Mukandilwa alimpush mchezaji wa Chipukizi Coman Samuel. Haya, wanaanza haraka haraka pale vijana wa Peter Onesmo. Gonga pembeni kule, bado Mwibei anamimina maji akintafuta Edina Azari, lakini amekaa vizuri kabisa hapa kapiteni Mapenzi Shukrani. Anadhibiti mali ile pale, lakini anaanza nyuma tena kwake Amani Biola. Anazongwa zongwa pale Amani. Bado ana boli. Fantastic amepoteza. Heka heka zile. Papatu papatu Asel Ocha amepoteza mali. Haya, wanaanza tena. Amani katikati uwanja. Anaupanua kule akimwona Hussein Baruti. Hussein Baruti anza pembeni kwake Hassan Sambelo Van Dijk. Mimina maji kule anacheza kwa kifua mpira ule pale, lakini umedhibitiwa tena vizuri na vijana wa Onesmo. Van Dijk peke yake anarudisha mashambulizi yale pale, lakini amekataa kabisa hapa Jafari. Haya, Chipukizi bado anamiliki mali ile pale, anamimina maji kule lakini tafuta Van nani, lakini amekataa hapa Van Dijk. Richard Samuel anza nyuma tena huko kwa Kitumba. Mimina kule, wanaonana vizuri kabisa vijana. Sadiki Sulemani anakwenda nao hatari, anamimina maji kule. Namna gani Sadiki ndani ya box, heka heka zile, najaribu kutafuta penyo lakini amekataa hapa. Mwibele cha Lusambia, Mwibele hataki kukaa na mpira. Coman katikati ya uwanja pale, Gilen Yonkuru bado anao again. Gilen Yonkuru, Tanganyika Faraja shusha boli ile pale, bado wanakwenda sogeza kule, lakini hakuna mtu. Baila Nyeritie anaunasa bila wasiwasi. Wanaanza pembeni kwake Shukrani, mimina maji kule kwake Eritie Mkandilwa, Mkandilwa Eritie shusha pembeni huko kwake Sadiki Suleiman, amepoteza Coman. Haya, Gileni Yonkuru, Tanganyika Faraja, one touch hatari, wanatafuta Coman Samuel, offside, amekwisha otea. Hey. What happened? Coman offside hiyo, kwisha otea Coman. Vijana hawa wa Baba Juma uwanja wao bado haujawekwa, tunasubiri tuone hatua mtoano ikiwa uwanja wa Baba Juma utaorozeshwa kwenye viwanja ambavyo vinatakiwa watu wasakate ball. Namna gani Mkandilo amepoteza ball. Heka heka zile. Edi Nazare shusha ball pale kwake Coman Samuel Daudi. Coman shoot off target, goal kick kwake Mwibelecha. Mwibelecha anamuona nani? Coman anamwambia tumeze mata kidogo. Anaanza katikati ya uwanja pale. Nyonkuru shusha boli vizuri Tanganyika, lakini unakwenda ovyo. Van Dijk Tumba, kisiki cha mtu kweli kweli. Twende vizuri, boli inatembea. Amani Biola anatafuta Herikan, bado anao. Anaanza pembeni huko kwake Sadiki, mimina maji kwake Herikan, shuta chini chini pa oho! Hey. Hey. Elias Shabani alikuwa tayari amekwisha otea. Ba. Haya bwana. Shar update ndiye ambaye anawaletea matangazo ya Diwani na Mana Kali upande wa uwanja wa Kwankapa. Haya, anakwenda sasa Sadiki amekosa kosa. Mwibelecha shusha ball pembeni. Tanganyika anamimina pale, shusha ball, anadhibiti vizuri, fantastic. Haya, anakwenda hatari, akili Anamimina maji kule, anautema mpira ule pale goalkeeper. Kona. Kona. Eletroa kijiji cha kwanza kuongoza vyumba vya maombi. Haya, wanamimina mali kule, anagongwa kichwa kizuri pale na Shukrani. Haya, Mwibele cha bado anatafuta Tadiki Sele. Anashusha, tuliza kwa kichwa. Arikane! Bonge la swata. Haya, Edin Hazard. Edin Hazard ametoroka. Edin Hazard! Nani alisema Hazard? Usinkatie mtu tamaa. Edin Hazard. Goalkeeper anambulia tope. Unaambiwa mwanga wa tochi hauna thamani juani. Chipukizi wanawaeleza Feba, nyinyi ni kama nanasi tu. Nje mna miba lakini ndani ni watamu. Goalkeeper Baila nyakuwa na la kufanya. Aligongwa chenga kabaki anakata tamaa. Moja kwa timu ya Chipukizi. Feba Espoir bado hawajapata kitu. Kipindi ni cha kwanza. Mchezo umechangamka kweli kweli. Dakika na kwenda 15. Hehe. Pamechangamka zone 14. Pamechangamka uwanjani. Na tumvua ndio tunatupiga kama vile twa Ulaya pale Uingereza. Moja kwa Chipukizi. Vijana wa Baba Juma. Kocha Onesmo wa Chipukizi bado anatamani bao lingine liingie. Haya bwana. Chipukizi moja, Feba bado hajapata kitu. Elias Shabani anaanza. Harry Kane, Richard Semuna, Van Dijk, Tumba, shusha boli akintafuta Richard lakini umekwenda ovyo. Bado anao tena Amani Biola, shusha pembeni kula akintafuta Hussein Barut, anatoa nje. Ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Feba Nkolera. Wanaanza haraka haraka pale kwake Tanganyika Faraja. Mimina maji kule lakini hakuna mtu. Tumba. Haya, namna gani Harry Kane nashusha kule lakini unakolewa vizuri kabisa hapa na Thomas Omari. Ni wakurusha. Wanaanza vizuri namna gani? Coman tafuta mpenyo lakini amekataa pale. Sambilwa. Shusha kwa kichwa, shika vizuri goalkeeper. Namna gani? Refa anasema fair challenge. Haya, anajaribu kutoroka nawe Dinazari lakini amekataa kabisa hapa. Nkandilwa. Bado tabu ipo pale pale, unakwenda nje. Unakuwa na kurusha faida kwa timu ya Feba. Wanaanza haraka haraka pale. Amani anamimina maji kula akintafuta Elias Shabani lakini amekataa hapa. Mwene Bartolo Lokendo. Kona hiyo. Hehe. Pameanza kuchangamka. Naambiwa alokula ya mbuzi ataota mapembe. Tunasubiri sasa mapembe yenyewe yaote. Haya, yule yule anashusha kwa mara nyingine, anagonga chini chini, lakini kagongwa buti la tumbo hapa na yupo chini anajigaragaza utamu wa tope. Sema refu hata kadi
Kitu lazima ni afiki. Mkatake ni hapa hivi.
namna gani Didas na Van Dijk.
Ivory 250. Tumetie.
Hey.
Ivory 250. Na ine 100.
Amesimama. Anaanza vizuri boli ile pale, lakini unatulizwa kwa paja. Tumba katikati. Cheza pale, lakini namna gani? Sadiki anamimina maji pale, lakini Mwibe anakuja kuokoa. Bado tuliza boli ile pale, anafuata kwa kasi kabisa pale Jafari Hamis. Imewekwa chini. Refa anasema tuendelee. Utamu wa tope. Enzi zetu tulikuwa tukifanya mvua ikinyesha tunakuwa tunacheza miguu peku. Ni wewe tu unapiga break na vidole vitatu vile. Kidole gumba kinafinya pale shia. Yaani unatereza hadi vidole vyenyewe vinajichora. Lakini kulikuwa sehemu moja ambapo kulikuwa na uterezi chini ya mti wa mwembe. Yeah. Haya. Waliowahi kuchezea chini ya mti wa mwembe wanakuja waje kuniambia sifa ya pale. Haya, wanakwenda. Namna gani Sadiki? Gongo na babatiza ukuta pale. Tanganyika. Na mimina maji huko, lakini nacheza vizuri. Azare anawinua kule, anagongwa kichwa lakini kina paraza mtu hapa. Amani Tumba. Amani tena. Haya. Again. Mwibe ameunawa mpira, ni foul.
Wo, yeno okombako.
Kamvua mvua ndo kanaanza kutulia. Haya, Van Dijk anakwenda kuinua boli ile pale. Tumba! Nani yule? Wanaitwa kati kwa mara nyingine. Alikuwa ni Richard Semuna. Richard Semuna anaomba radhi. Richard Semuna anaomba radhi na anakunja goti mbele ya kocha wake Peter Onesmo. 1-1. 1-1. 1-1. Pamechangamka kweli kweli. Dakika 43. Dakika ya 43 kipindi cha kwanza. Richard Semuna anawainua hapa mashabiki, anawaita kati timu ya Chipukizi. 1-1. Naambiwa wajipange tena. Kibaridi kimewatoka mashabiki wa timu ya Feba. Haya, wanaanza tena. Mpira bwana. Nabutuliwa pale Omar Thomas. Tumba. Jaza boli ile pale. Haya, wanakwenda namna gani? Koma na Hurricane. Imewekwa chini. Kadi ya njano. Kadi ya njano. Haya bwana. Sehemu hatari. Anajaribu kupunguza uzito mpira kutokana na tope.
Akikupatia hapo ni Mungu. Chance. Aita na mpira. Akikupatia hapo ni Kioni nika mchungi kita
Van Dijk anamimina, cheza vizuri goalkeeper. Didas we. Yupo vizuri. Haya. Mda wote inaweza ikawa half time. Mimina maji kule lakini unagongwa kichwa. Cheza vizuri pale Tanganyika Faraja.
Najaza huko lakini unadhibitiwa na Asal Och. Shusha tena mali ile kwa kuntafuta Coman, lakini amecheza kwa kichwa. Matie. Haya, Semuna. Jaza boli ile pale anakwenda nao Suleiman Sadiki. Anamimina tena kule kitafuta nani ule namba 9 Amani. Bado chini chini. Kuna mtu, dakika ngapi zimeongezwa? Dakika 2 zimekwenda kuongezwa za kufidia muda uliopotea. Tumba. Jaza pala akitafuta namba 10 anakwenda Amani Biola. Lakini amecheza vizuri kabisa hapa Omar Thomas. Amani bado nao. Nababatiza pale Thomas. Gonga fyongo mpira ule pale, lakini namna gani Edi Nazari. Tumba tena. Anaanza kuonekana vijana wa Feba. Tumba anamimina maji kule, unagongwa kichwa. Hey. Unarudishwa. Haya, Sadiki wakia mtu kiwiko pale. Namna gani Van Dijk anarudisha tena mashambulizi ule. Goal kick. Dakika hizo mbili zilizoongezwa tayari hapo kwenye saa yangu. Tusubiri referee. Haya bwana. Wanaanza Mwibi. Mimina maji pale. Naona vizuri Nyonkuru. Shusha pembeni kwake Tanganyika Faraja. Anamimina kula kintafuta Edi Nazar. Edi Nazar bado anajaribu kuangalia Edi Nazar. Anaanza nyuma huku. Shika boli ile pale Omari Akili. Tuliza kwenye pakacha. Anaangalia ataanza na nani? Piga nikupige, hatari. Mimina kule hatari na box unaotolewa nje. Hey, kona. Kona. Nipo na watoto wadogo hapo wamekimbia mvua wananicheka kweli kweli. Nasema brother, nasema sema nini hapo? Na sisi tunatamani tu watangazaji vipi atatufundisha. Watoto wa Bunagana bwana, au ukiwaeleza taarifa za Kongo wanakuambia vizuri sana. Tuambie hivi Swema, ukitoka Swema unaenda wapi? Kutoka Makobolo unafika wapi? Pote unapajua. Kila mtoto anajua kuogelea tofauti na hao ambao wamezaliwa huko. Haya, kona. Shusha kona hiyo, nagongwa kichwa kizuri pale na shukrani. Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika, dakika 45 za moto kweli kweli. Tumeshuhudia mabao mawili. Bao la kwanza ambalo linaanza kupachikwa na Edina Zare wa Chipukizi, hawakaja kulitoa na Semuna Richard kupitia bonge la heda. Mpaka hivyo matokeo bado ni 1-1. Muda wote ilikuwa na mimi Chazi Msambi Lengelela nikiwa Naomi. Nasema bye bye, tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Kipindi cha pili kimeanza kwenye uwanja wa zone ya 14 Feba Espoir na timu ya Chipukizi. Milango tayari kila upande wa nyavu zimekwisha tikisika kwa maana ya 1-1. Tunakuja tena kuzianzisha dakika 45 za kipindi cha pili. Kipindi cha lala salama hichi. Tusubiri tuone kina nani ndo ambao watakaobaki wakidedea. Matangazo yanaletwa moja kwa moja na captain wa matangazo Chazi Msambi Elengelela nikiwa na Omi. Heka heka tayari zimekwisha anza hapa na amewekwa chini mchezaji wa Chipukizi Asal Och. Haya, wanaanza vizuri, mkwaju mbali sana. Good save. Fantastic. Nyonkuru alimpima urefu kweli kweli golikipa huyu Baela Nyeritie. Kona bado ni mwanzo tu. Vijana wa Peter Onesmo kama vile wanakuja na mbinu nyingine. Wanataka kuja kutuulia golikipa hawa.
Haya, kona anakwenda kuipandisha koma ni Samuel Daudi. Haya, tazama kona. Kwenda nje. Anaangalia maji tu. Dimbwi la maji lipo pale. Inawezekana ndio sababu ya kupiga kona nje. Inakuwa ni goal kick. Watu ambao wanaweza kucheza mipira hii ya kwenye tope, wale watu ambao wanaokuwa wanaishi kwenye vijiji hatari, offside. Alikuwa tayari amekwisha otea pale Jafari Amis. Watu wa T1 UV1 X1 wakifikishwa mazingira kama haya wanaweza wakasakata boli vizuri sana, maana wanazoea sana tope wale. Haya, wanaanza vizuri bwana Saidi Sadiki Sulemani. Shusha boli ile pale, lakini amekataa kabisa pale Samaria Hurricane. Cheza mazambi. Ilikuwa tayari umekwisha kwenda mjini wa kurusha. Haya, wanarusha haraka haraka wakitafuta Edi Nazar. Bado anazongwa zongwa pale na Shukuru. Cheza vizuri na kuja kuokolewa vizuri kabisa hapa na Omar Thomas. Wanamimina tena kule, unaokolewa vizuri na Eriten Kandilwa, bado anaupokonya mpira ule pale. Haya, anatafutwa sasa Jafari. Kwenda mje, goal kick. Kumrazi. Wanaanza haraka haraka, Bela Nyeritie anaanza pembeni huko kwake Van Dijk. Mimina maji lakini unagongwa kichwa. Unakuwa kurushwa. Haya. Richard Semuna. Rusha haraka haraka huko kwake Van Dijk. Mimina maji lakini unakataliwa na Bukuru. Cheza vizuri kabisa pale na Batista Elias. Amepoteza, wanaanza tena vizuri kabisa Atal Och. Van Dijk. Hussein Baruti anakwenda nao sasa Sadiki. Sadiki bado Sadiki na nyosha, lakini unababatiza mtu pale Tanganyika. Jafari ameweka mguu. Chukua mali ile pale Tanganyika. Wekwa chini. Foul. Na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Chipukizi. Bado ni 1-1, kipindi ni cha pili. Dakika bado ni ya 4 na mchezo umechangamka. Asam Sambelo Van Dijk. Nini? Golini kunaonekana nini kule? Wametupia kitu eh? Didas anasema hapa kulikuwa kuna kitu walikuja kukitupia hapa. Naomba ukiondoe bwana. Kuna watu wanaitwa pale. Ah, hawaiti. Sema tokeni pale. Free kick hiyo ichonge vizuri. Van Dijk 1 2 3 amekwisha ruhusiwa. Van Dijk anamimina maji kule na gongwa kichwa kizuri. Sogeza tena unarudishwa. Haya bado. Tumba acha pembeni kule, papatu papatu unaokolewa. Haya wanakwenda sasa. Edi Nazar anamimina maji kule, lakini tafuta namna gani Komane. Tope limesumbua. Shika vizuri kabisa pale.
Matie jaza kula kintafuta Hurricane ni Samaria. Hurricane kajichanganya mwenyewe. Tabu ipo pale pale, amesogeza tena mashambulizi yale. Nagongwa kichwa na Mwibe. Bado haya, namna gani inachezwa vizuri kabisa hapa na Asal Och. Hawaonani hawa. Hussein Barut. Hussein Barut bado. Tumba anaangalia Hussein Barut tena namna gani ameteleza. Rusha haraka haraka pale Tumba bado anao. Tumba anaangalia. Jaza mali ile pale lakini umekataliwa kabisa hapa na Akili Omari. Chukua mali ile pale, anza vizuri tena huko kwake na Madani Jafari Hamisi. Hey. Aha. Jaza. Tuliza kwenye pakata mpira ule pale lakini mchezeana makosa hapa Mkambilo Matie. Asema anaitwa Nkandilwa, sio Mkambilwa. Nataka mniite Nkandilwa. Anaanza vizuri kule Mwenebatu Otari, shika vizuri golikipa. Heka heka zile za Samuel Komani. Na yupo chini mchezaji wa timu lakini amesimama anasema refa hujamuona jinsi alivyoacha na nigonga kiwiko hapa. Anasema dogo mimi sijaona bwana. Jikaze mtoto wa kiume wewe. Mtoto wa kiume alili. Ndio maana unaitwa mwanaume na sio mwanamke. Bailanye Ritie anauanza pale, unagongwa kichwa. Tumba. Full stop. Kachezewa mazambi na Edina Azar. Matiasa Sokolo. Haya. Van Dijk. Mimina kichwa pale namna gani Sadike kazongwa zongo kapo. Aha. Baridi yangu. Van Dijk Msambelwa Asa. Mimina maji kule unaokolewa vizuri kabisa hapa Thomas. Van Dijk anarudisha tena mashambulizi kule kule. Cheza kichwa kizuri pale. Sambaratisha lakini Bukuru sasa Nyokuru. Wakudimbe. Enzi zetu hizo wewe. Naambiwa acha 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 acha. Haya wanakwenda hatari. Shusha mali pale akintafuta Dina Sare. Simama vizuri kabisa pale, shukrani anamwacha golikipa wake Bailanya. Anaanza pembeni huku kwa Kibaruti Hussein. Namna gani unatolewa mje na Asal Och ni wakurusha. Wanarusha tena boli ile pale lakini mkata hatari. Edina Zade ni mwiba huyu. Edina Zade bado anaangalia. Edina Zade anaacha pembeni huku hatari namna gani kwa Oman. Oh! Akili Omari wamebaki wamezubaa, walikuwa wanashangaa wapo kwenye msiba vile. Feba hawaamini wanachokiona. Kipindi cha lala salama, kipindi cha pili hichi kwa mara nyingine tena wanaitwa kat. Vijana wa Merove hawaamini wanachokiona. Kosa lilianzia wapi? Kwa nini iwe hivi? E Mungu we, tuepushie na hichi kikombe. Dakika ni ya 16, kipindi ni cha pili. Chipukizi wanaongoza kwa mabao 2-1, na yupo chini mchezaji wa Chipukizi pale. Madaktari wanaitwa, wanakwenda kwa madaa, anaangalia, anadunda. Wameitwa kati tena kwa mara nyingine.
Naambiwa njoo haraka, naweza nikakulamba kadi ya njano hapa. Kadi ya njano halali yake.
Mbio jema jama. Kuza mbio. Niko salani ya mbio. Kuza mbio. Nipende mwanzo ndivyo wajue. Ndivyo wajue.
Haya bwana. Haya bwana, kwa mara nyingine wameitwa kati. Sio wanyonge watu wa Feba. Nasema twendeni tu. Niombe radhi kidogo kutokana na aliyepachika bao lake. Alipewa mtu mwingine lakini hakuwa yeye. Bao lilikuwa la bwana Alonso Jafari Hamis, ndiye ambaye alilambisha tope Bailanya Heritier Andre.
Pita nyuma.
Madaktari hao wachipukizi. Hebu ngoja nicheki jina lake hapa akiwa anaitwa nani. Dakika inakwenda 19. Bado eka eka zile namna gani Semuna asukumwa pale bado. Nasema tuanze mwanzo braza. Mabadiliko kwa pande zote mbili, anakwenda bench nani? Pande wa Chipukizi
Katoni.
dakika 20 amekwenda bench Common Samuel Daudi. Tambulisho kwenye mchezo Gerard Francois. Mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya Feba, amekwenda bench namba 10 Amani Biola. Tambulisho kwenye mchezo John. Haya. Tazama faul na chongwa, wawe makini.
Zamie. Zamie utakuwa kupitia hapa.
Chonga vizuri, sereleka pale. Unakolewa vizuri kabisa ball. Haya, Eden Hazard tena. Eden Hazard. Mchawi ni mwenye mbio. Hazard ataanza na nani bado? Anamueleza tumeze mate kidogo. Hazard.
Na zongwa zongwa pana shukrani, lakini shukrani mzito kweli kweli. Wanasogeza boli kule. Semuna, Richard Semuna anamimina maji kule. Haya, bado Sadiki shushana gongwa kichwa, hatari namna gani? Andikene cheza vizuri goalkeeper Hurricane, shuti likuja ndogo. Haya, wanaanza kwa spidi kali, cheza kichwa kizuri pale Matie Nkandilwa, shika vizuri John Matie tena anamimina maji kule, jaza kichwa kizuri kabisa pale Mwibei, sogeza boli ile pale Gerard Francois anakwenda nje, nafuata kwa kasi, toa mje Tanganyika, akurusha tena, faida kwa timu ya Feba. Rusha haraka haraka pale, bado eka eka zile Simuna anatoa mje, ni wakurusha kuelekeza upande wa timu wa Feba Ankolere, Feba Espoir. Haya, wanaanza vizuri pale Francois mimina kule, lakini wanadhibitiwa vizuri na Hussein Barut. Amepoteza mali. Alonso anashusha kule akitafuta namna gani Edi Nazari, lakini amekuja kuzuiliwa vizuri na Van Dijk. Tumba shusha mali vizuri kwake Sadiki Selemani katikati, Tumba amekwenda chelewa. Haya, Nyonkuru sasa, Nyonkuru mimina maji akintafuta Edi Nazari Moso uso kwa uso na Shukuru kwenda mje, faida kwa Feba ni wakurushwa. Kwanza amekubali chenga, mimina pembeni hapa, shusha kule na kwa kichwa nakolewa. Yupo chini mchezaji wa Chipukizi. Dakika inakwenda 27 kipindi cha pili.
Ah, ci sei moja.
Yupo chini mchezaji wa Chipukizi, madaktari wanaitwa Andre, kwa staili yake ile, uguu mpande uguu kushoto,
Mbande.
bado anaangalia daktari, bado watu wa Feba wanasema wamtolee nje. Mtolewa nje aenda kapewa matibabu nje. Andre leo na ana kadi ya njano daktari. Jaza kolo na gongwa kichwa. Acrobatic matata sana. Mimina tena kichwa kule, lakini bado eka eka pale Semuna. Jaza kwake Richard, namna gani Jera. Wanaurusha mpira ule pale, lakini amekataa hapa. Matie Kandilwa ni wakurusha tena kuelekeza upande wa timu ya Feba.
Dakika hiyo na kwenda 30. Gerard heka heka zile na Semuna. Chukua mali ile pale Nyonkuru. Shusha mali vizuri kabisa pale Mwibei. Unagonga mtu Sadiki. Anamimina maji kule namna gani, ameshindwa kufikia mpira ule pale unakwenda nje. Ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Feba. Feba wanataka kufanya mabadiliko mengine. Heka heka zile wanarusha kwake Semuna, bado mali inarudishwa. Mimina maji kule hatari. Bado atashika vizuri kwa kipa. Wewe dogo Baruti Hussein wewe. Haya, Van Dijk anarudisha mali pale na gonga kichwa. Tuliza boli pale Alonso. Namna gani? Gerard anashindwa kufikia mpira ule pale. Unasindikizwa mche kule Baruti. Lakini unafuatwa kwa kasi sana na Mkandilo Matie. Anaumiliki. Anaanza tena heka heka zile pale, umechukuliwa boli. Asa. Inua mpira ule pale lakini nabutuliwa mje na kona ya kurusha, faida kwa timu ya Chipukizi. Dakika inakwenda 31. Mabadiliko, anakwenda benchi Hussein Baruti anatambulishwa kwenye mchezo nambari 11 Meshak. Meshak ndiye anatambulishwa kwenye mchezo, inakwenda dakika ya 32. Shusha boli ile pale namna gani? John Alonso. Alonso again. Shusha mali pale Nyankuru. Alonso tena, hatari wanakwenda. Alonso kwenye tope pale. Mimi na maji lakini amekataa kabisa pale. Mkandilwa. Jaza boli Mwiba anaokoa. Tuliza boli ile pale vizuri kabisa, fantastic save. Tumba. Shusha boli pale Elias. Kwenda ovyo. Asta. Shukuru. Gonga kichwa kizuri. Unatupwa tena kule. Anacheza kichwa. Anafuata kwa kasi pale Gerard. Gerard uso kwa uso na Van Dijk. Mazambi. Wanaanza haraka haraka, hamna kupoteza. Namna gani John? Haya, wanaanza tena kule. Mimina maji kabisa Omari Akili. Tuliza boli ile pale katikati ya uwanja namna gani? Bado mali ni ya kwao. Thabi Alonso. Jafari Hamisi. Nyonkuru. Alonso tena amevutwa jezi. Zambi. Dakika zile naanza kuzionea kwa mbali. Na kwenda 33. Vipi? Anamimina maji kule, unagongwa kichwa kizuri. Richard Semuna. Shusha boli ile pale Meshak. Cheza kwa kichwa Mwibei. Tumba. Tumba bado hatari. Anafuatwa kwa kasi sana na Tanganyika. Amepenya mpenyo ule pale lakini ameseleleka vizuri na kuokoa mpira ule pale Lokendo. Wanarusha, anaanza kwake Richard Semuna. Dhibiti mali ile pale vizuri, anamuona tena Richard Semuna. Tisha tisha pale, anatoa nje mwenyewe. Wakurusha tena kuelekezwa upande wa timu ya Feba. Faida kwa Chipukizi. Haya, wanarusha haraka haraka. Anaubutu wa Mwibei. Kwenda mje.
Kurusha faida kwa Feba. Rusha vizuri. Anatupa tena mje kwa mara nyingine. Rusha acrobatic matata sana, tena unakwenda mje. Hey. Utashia hapo hapo au vipi? Inakwenda dakika 35. John. Rudisha boli. Elias. Shika vizuri. Nkandilwa. Tolewa mje na Tanganyika wa kurusha. Faida kwa Feba. Sadik Suleiman anarusha lakini Mwibe amekataa pale. Mwibe bado anao. Mwibe again. Anamtafuta pale OSA Edi Nazare. Shusha mali kule hatari. Namna gani Alonso? Dumbukiza pale kwa akintafuta namna gani? Ah, umekataa kabisa kwake Gerard. Haya, wanarusha haraka haraka kule. Haya bwana John. Anza tena nyuma huku. Dakika zimeongezwa kwa timu zote mbili bwana. Jaza vizuri kabila pale, shukrani. Meshak wamepoteza. Omari anaubutua kula kitafuta Edi Nazari. Mchawi ni mwenye mbio. Tolewa mji na kurusha kuelekeza upande wa timu ya Feba. Omari Akili wanarusha kwake Gerard. Gerard anatafuta mpenyo Gerard, lakini amekutana na bonge la jitu. Hey, kupata mpenyo pale ni shughuli. Gerard bado. Nilisemaje mimi? Hey. Anaanza vizuri pale namna gani? Sogeza boli ile pale dabda na hey. Hurricane amemimina maji kule kwake Matie. Shushu nagongwa kichwa, hatari Semuna anamimina gol. Tumba! Oh, nakwenda mje. Hey. Kona. Hey. Amelala goalkeeper Didas Mto. Hey. Tumba we. Shambulio moja hatari sana. Tumba uso kwa uso na goalkeeper. Aliparaza pale goalkeeper Mto. Mpira ule ukakwenda mje. Kona.
Penalty.
Unashushwana kwa bado. Sogeza unaokolewa pale. Ah. Bado unajaribu pale lakini unaokolewa. Tuliza boli ile pa namna gani Riche? Hakuna mtu golini. Eden Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard ananyosha. Hazard we goal kick. Aha. Uwanja wote ulikuwa umechangamka kweli kweli. Hamna kuzubaa. Saba zilizoongezwa tayari tatu hazina kazi. Wanaanza mimina maji pale lakini bado anatafuta mpenyo. Anakwenda nao unatolewa nje. Ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Feba. Anamzongazonga pale Shika Kibenera.
Ile ni red card ile. Mwambie ni nyekundu amepigana.
Wanapoteza dakika hawa. Hasira hasara siku zote unaambiwa.
Ni foul. Shusha boli ile pale, tuliza vizuri Akili Omar. Mimina maji pale, shika vizuri kabisa Asa. Anaokoa pale. Haya, wanakwenda sasa vijana wa Onesmo. Gerard. Gerard bado anaangalia Gerard. Ataanza na nani? Gerard anatafuta hiyo. Hatari. Gerard! Gerard! Ay! Cheza vizuri golikipa Matie. Herite Balanya. Ah! Hawa anatoroka toroka vipi huyu? Bado tabu ipo pale pale. Hatari. Mimina maji kule namna gani Alonso? Ah! Wanaanza nyuma tena huku. Tabu ipo pale pale. Chenga kwanza ameitika huyu. Haya, Akili mimina maji kule namna gani? Asa cheza kwa kichwa. Yupo chini, foul. Hey. Saba zilizoongezwa tayari, tano hazina kazi. Tano zimekwenda na maji. Haya, wanaanza haraka haraka. Na mpira umekwisha. Feba, matumaini ya kuendelea na mashindano yanaweza yakawa ni machache sana kwao. Tusubiri tuone filimbi ya mwisho. Chipukizi wanaondoka hapo wakiwa wamedodea kweli kweli. Ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Feba. Mtananga ambao ulikuwa ukichanwa kwenye uwanja wa zone ya 14. Yote haya yalikuwa yakiletwa kwako na Charles Msambi Lengelela. Nilikuwa na Sele. Asante sana. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.